Hapa basi kidogo.
Mm-mm. Bila kunijibu nilichokwambia, utaisikia kwenye bomba.
Sikia. Hayo maswala si tulishazungumza wenyewe. Tumezungumza na tukayamaliza kabisa. Safi. Kwamba mtoto ataishi kwa mama yako. Mimi kila kitu nitakea. Mimi kama unavyonijua, mimi sina mbambamba kwenye masuala ya matumizi ya mtoto. Sina mbambamba. Wewe unajua eh?
Wewe acha kunipanda mimi kichwani. Wewe mara mwisho kutuma nyumbani hela matumizi lini? Usinitolee macho. Kiumbe chako kile ulichokipeleka kule kihudumiwe na nani?
Mimi engineer chief cooker, intelijensia, mtaalamu wa matumizi. Kwa nini mara ngapi mimi napeleka pesa kwa mama yako? Mara ngapi mimi nafanya mahitaji yangu kama baba? Mara ngapi?
Kwa hiyo mimi naongea kistaarabu, unaona mimi chizi, si ndio?
Oh, samahani.
Unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Samahani.
Tena usinivuruge. Mtoto anaenda kwa mkeo. Yaani hapo mjadala nimefunga. Shwe.
Hmm?
Poza. Ah, taratibu jamani kipenzi. Nyoka mkali aini bila wewe mimi siishi. Hata waseme nini sikuachi baby wangu wewe. Ah, jamani waniambie nini mimi?
Wewe hada alizipasuke.
Eh?
Didimie chini.
Wacha.
Watu wote waishi duniani.
Sana.
Ndio nitachukua mwanamke mwingine wote.
Yaani wewe unaendekeza pombe tu. Kila siku mipombe tu, kila siku mipombe tu. Hela zangu ziko wapi? Alokutuma uchukue hela zangu nani? Mwenyewe mimi najitunduliza kidogo kidogo najiwekea vihela vyangu. Wewe unakuja unavibeba vihela vyangu unaondoka navyo kwenye pombe. Tabia gani unanifanyia hii? Mimi naongea naye nani kakutuma uchukue hela zangu? Mwenyewe najitunduliza vihela vyangu na viweka hapo unakuja unavichukua. Wewe unajua mimi kazi ninaifanya? Nahangaika huko nazurura mtaani. Wewe unakuja kuchukua hela zangu kirahisi rahisi. Hapo unajifanya kama bubu saizi. Utafikiri huwezi kuzungumza kwa sababu pombe imekuisha. Wewe mtumbulie mijicho tu kama mjusi. Mwanangu, soma sana. Elimu ndio kila kitu. Elimu ndio itakufanya wewe uwe na thamani. Mwanangu, usije kuishi maisha haya. Nakutakia masomo mema.
Wewe mwanamke, una pesa wewe ya kufanya mimi mpaka nikuibie wewe? Una hela wewe? Unajiita mfanya biashara. Wewe ni mfanya biashara? Wewe sio mfanya biashara, wewe ni mganga njaa tu. Kama mwanamke mpumbavu asiyekuwa na akili ndio wewe. Umekaa wewe kuibia zangu, umeiba zangu, hela zangu. Cheki sura yake ilivyomkauka vile. Tena nakwambia kitu kimoja. Ukome kuniambia mambo ya wizi mimi humu ndani. Tena unikome. Wewe huna pesa wewe. Wewe sio mfanya biashara, wewe ni muhangaikaji, najua huko mpiga piga vumbi huko. Mfanya biashara ujiite wewe. Baharesa. Manji. Asemeje sasa? Kuishi na mimi kunahitaji akili. Mimi nina akili nyingi, sio kama wewe mbwa wewe. Mimi mwanamke mwenye maneno maneno kama vile kiberenge kimemena kimebeba. Najuta kuwa mwanamke mfupi kama wewe. Mwanamke mfupi na akili zako fupi, huna adabu, hujafundishwa kwenu na wazazi wako. Si mwanamke aina gani wewe? Natukana mumeo. Sikiliza. Nikirudi leo sitaki kula matembele. Unanielewa?
Umenielewa?
Simama, simama, inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Inuka mwanamke, wewe ni shujaa kamili.
Dada, nimekuja kuchukua hela.
Ndugu yangu, mimi leo hela hata sina hapa nilipo. Hela sina tangu asubuhi hapo, mimi mwenyewe hapa sijakula wala nini. Sina hata mia hapa nilipo. Naomba univumilie siku mbili hizi hizi, mimi nitakupa hela yako.
Lakini dada, kila siku nakuja wewe hela una. Kila siku nakuja hela una. Hela yenyewe nakuda 2000 tu. Basi nipe hata buku tu.
Maisha yenyewe si unajua ndugu yangu magumu.
Dada.
Maisha magumu, tuna vikoba, tuna vinini. Naomba univumilie.
Kwa vikoba.
Nitakuletea mimi huko hela yako, nikiipata tu mimi nitakuletea, hata usihofu. Hivyo hapo nilivyosikia tu unanigongea mlango ukasema hao wa vikoba ndo wamefika.
Basi jitahidi angalau hata siku mbili hizi unipe hela yangu.
Mimi nitajitahidi ndugu yangu, nitakugaia tu hata usihofu.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Kuelekea kesho njema. Inuka mwanamke, wewe ni jemedali, usiumbe. Inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka.
Mama, kiukweli mimi siwezi kukukopesha. Mpaka sasa hivi nakudai shilingi 10,000. Siwezi kukukopesha mimi. Nakukopesha vipi hela yangu hujanirudishia mpaka sasa hivi? Mimi nakusaidia vipi sasa? Eh?
Sasa unamsaidia tu. Oh, hasa shilingi 10,000 nini? Mimi si nitakulipa. We nikopeshe unga, sukari na sabuni tu. Mimi nitakulipa na maharage robo.
Nisikilize kitu kimoja. Juzi umeuchukua maharage kakuonea huruma kutokana na maisha yako nayafahamu. Lakini mpaka muda huu nakwambia mama, punguza deni kwanza, zani tukopeshane, hujanilipa mpaka sasa hivi. Kikweli biashara yangu yenyewe ndogo hii, alafu mpaka sasa hivi hapa. Mama, kwa leo mtanisamee. Siwezi.
Naomba nisaidie.
Sifanyi hiyo kazi mama. Sifanyi.
Kwani pale unanikazia hivi?
Siku nyingine mama.
Yale maneno ya kurudisha nyuma, ya kufanya useme basi. Stay strong, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.
Sasa mimi kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Wenyewe wote mmekuwa pumbavu.
Nisikilizeni. Mimi nataka nikwambie kitu. Mimi katika maisha yangu nimefeli kuoa. Nimepata mwanamke mpumbavu, mwanamke hajielewi. Yaani mwanamke wangu amekaa kama mzigo dunduka wenyewe. Unajua nazi dunduka?
Dundula.
Eh, ambao halina kitu.
Sio dundula kwanza, poza koo kwanza.
Subiri. Tulie.
Maisha yaendelee. Poza koo.
Kaa ukijua dumi kama hujahudumia, yani itakukost. Jamani, nioneni huruma.
Sasa sikiliza, wewe sele, unajua sele mwanaume kama wewe mwanaume kama.
We nani, wewe ngoja kwambie, wewe baada ya kuoa mwanamke umeoa guta trendi linatembea bila dereva. Sasa lile pale lazima kwenye mchanga likupitishe, ulikuja kwenye wapi likupigishe kupigisha mbizi baharini. Kwa hiyo wewe sasa hivi utachangamshwa kama nakuwa kama sielewi na ina na sense na sense. Huyu bwana kutakuwa kuna kitu wanawake wa mjini wa ajali hata kutaka kazi mchomekea, unaelewa?
Nimepewa limbwa.
Na soda.
Unaona?
Wewe umejichanganya babu, sasa unapochezea mchanga una jicho moja, unafikiri unategemea nini? Utaona macho yote.
Lingine lita na ndio maana mimi sitaki nichezee mchanga kwa yule mwanamke.
Eh, ukweli.
Sitaki kabisa nipande kichwani.
Sasa umeoa?
Changamka, changamka.
Sitaki.
La, la, la.
Yule mwanamke yani kiukweli kabisa kama mimi ningekuwa komoni zangu zinafanya kazi, mimi yule mwanamke namtimua mbali.
Yani unaweza kila munu vena kwao kuvile unaji.
Na chipachitondo.
Azakotitoto chandila kuvile mwenu kuti ndinganya vako mwenu nalota chinu chonde.
Angalimalika.
Chitoto changu chandila kuvile mwenu kuti ndinganya vako mwenu nalota chinu.
We mama ongeza.
Alimalika.
We kalete mbili hapa, kalete mbili. Kalete mbili. We mama nenda kalete mbili hapa.
Chitoto changu chandila kuvile mwenu ndinganya vako mwenu nalota chinu chonde.
Angalimalika.
Chitoto changu chandila kuvile mwenu kuti ndinganya vako.
Eh. Sorry. Yeah. Mbona hivi? Umerudi shule hujaingia ndani mpaka saa hizi?
Hapana mama, kuna kitu nafikiria.
Mhm.
Hivi mama, huyu ni baba yangu kweli? Mbona sijawahi kuona hata tone la upendo kutoka kwake maishani mwangu?
Twende mwanangu, tutaongea siku nyingine.
Umesimama imara kama mwamba, mwanamke shujaa, shujaa, mwanamke shujaa, nguzo ya nyumba, mwanamke shujaa, shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama, bado umesimama, bado umesimama, mwanamke shujaa, shujaa.
Mwanangu, mpaka saizi hujalala bado? Zima taa mama, ulale. Kesho shule mwanangu eh?
Sawa.
Haya, usiku mwema. Haya.
Wewe Mama Nuru! Mama Nuru! Lala, unanisikia, unanisikia. Mama Nuru! Wow. Chance kabisa. Wewe napiga kelele muda wote hapo nje, mwana unisikie? Eh? Kwenye malengo yenu mimi nilale nje au vipi? Baba mwenye nyumba anapiga kelele nje, nyie wote mmekaa kimya. Sasa kuna maana gani ya kubakisha panya hapa nyumbani? Hata mbwa ukiita tu huko anabweka wa wa wa, anajua mwenye familia akafika. Lakini mbwa hapa hamna tali yebweka. Shenzi type nye. Oh, mimi napiga makelele muda wote, ndio maana hamsikii. Sinaulizeni ni yenu nilale nje pale au nini? Kwanza nauliza mbwa we. Kwa mimi napiga makelele polisi. Eh? Unajifanya umelala kama yaani sijui nilikosea wapi. Najiuliza, yaani kuna wakati mwingine ndio maana wahenga walisema bora ukosee kukosa hela kwenye maisha, lakini usikosee kuoa. Unaoa mwanamke alijui hata mahaba, limelala tu, halijui mmewe yupo muda huu ana shida gani, halijui kuuliza mume ana shida nini, anataka nini muda huu. Melala tu kama linguruwe hapo. Ndio namna hiyo ushike mimba, hujui hata kupetipeti mwanaume akukupa mimba. Wewe mimba utazisikia tu.
Maisha ya kuwa na mtoto utayasikia tu, kwa sababu hujui kupeti mwanaume, hujui nyakati gani utakuja kushika mimba. Sasa mi sikubembelezi hapa sasa hivi, nataka nitumie wanaume wangu, udume wangu, mimi mwanaume humu ndani. We sijui kupetipeti mwanaume, maabara ya kizungu yawezi? Unataka yale mapenzi yetu yale ya nguvu nguvu, si ndio? Si unataka nitumie nguvu za mimi kama mwanaume, eh? Eh? We kiburi. Ah, geuka, geuka! Sinakwambia ugeuka, mimi nifanye mapenzi, mpumbavu wewe. Unakaa mimi naongea kwa unaona unisikie. Unisikie mimi ndo tunataka nini hapa?
Danema, nimekuita rafiki yangu.
Ndio nakusikiliza.
Mimi kuna kitu nimefikiria.
Kitu gani?
Natamani niache shule.
Uache shule?
Ndio.
Kwa nini?
Nataka nimsaidie mama biashara zake.
Sasa Lulu, wewe unashindwa kujua kama elimu ndio msingi wa maisha?
Neema, maisha ya nyumbani hayavumiliki kabisa.
Ni kweli hayavumiliki, lakini mkombozi wa hayo maisha ya nyumbani kwenu ni wewe kusoma. Timiza kwanza Lulu ndoto zako. Hizo biashara utakuja kumsaidia mama yako. Umebakisha mwaka mmoja.
Neema, najua sana, lakini mamangu anateseka sana.
Amna bwana. Nisikilize Lulu nikwambie. Soma kwanza. Yaani hayo sio ya kumsaidia mama yako, sijui biashara, sijui nini, vyote utakuja kuvifanya. Mbona darasani una performance nzuri tu? Yaani sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kujitahidi, yani ni kukaza msuli, kusoma kwa jitihada. Lakini mimi kuniambia eti uache shule ili umsaidie mama yako kazi, sana sana unaenda kuongeza mzigo nyumbani.
Neema rafiki yangu, hujui tu mamangu anateseka kiasi gani, hujui tu.
Hamna bwana.
Napitia maisha magumu sana.
Hayo yote najua unapitia kipindi kigumu, lakini soma kwanza. Yaani wewe tusome tumalize, hayo mengine yote wewe utayakuta. Umenisikia rafiki yangu?
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru pia kwa ushauri wako.
Zingatia masomo, walimu wanakuhitaji, wazazi wanajinyima ili upate taji. Ujana ni maji ya moto, lakini akishapoa utatamani kurudi nyuma.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Mm.
Na viela vyangu ambavyo nimedunduliza dunduliza mwenyewe. Ni vibiashara biashara vyangu nimevificha ficha.
Sasa.
Kwa nataka niongeze kibiashara changu kingine, lakini masaa nimekutana na wewe na tumeyajenga kule, tumeyazungumza, basi hamna shida.
Mm.
Mi kwa kiasi nitaenda kuchukua, takukabidhi
Hiyo haina shida, ondoa shaka kabisa. Mi nakuhakikishia mambo yataenda Mambo yataenda hivi.
hivi.
Wanawake wanafanya biashara za madera na wanatoboa, sisi tushindwe tuna nini?
Kwa na mimi nitatoboa.
Ah, ushindwe nini? Niamini huko na mimi Kontawa. Hey. Ulikuwa unaenda wapi sasa huko?
Nilikuwa naenda zangu dukani.
Ah, basi tuongozane na mimi, nilikuwa naelekea huko kwa Mama Halima.
Haya.
Biashara hizo watu wanafanya wanatoboa. Mimi yaani nakushauri.
Mama imara kama mwamba, mwanamke shujaa, shujaa, mwanamke shujaa, nguzo ya nyumba, mwanamke shujaa, shujaa.
Haya, asante dada. Umefanya maamuzi sahihi sana. Haya ndo maamuzi. Yaani nakuhakikishia biashara itakuwa nzuri.
We.
Sasa tukutane pale dukani kesho mapema ili tuondoke wote kwenda Kariakoo. Kwa sababu gani? Siku nyingine nitakuwa sina nafasi ya kwenda. Wewe unaenda unachukua mzigo, unarudi tunaendelea na biashara kuliko nikaa naenda mwenyewe peke yangu ili uweze kuyajua machimbo. Wewe unasemaje?
Hamna shida.
Hey. Haya basi.
Tuonana kesho.
Haya.
Au unasemaje?
Haya.
Haya, kwa heri.
Sawa. Vipi? Mbona muangalia sana?
Hivi mama, huyu dada unamfahamu vizuri kweli?
Mwanangu, kumfahamu vizuri, simfahamu sana. Ila tu nimekutana naye kwenye nini? Kwenye biashara zangu nimekutana naye, zungumza naye. Kaniambia kuna biashara nyingine ambayo ya madera na nini ipo Kariakoo huko, yeye ndio maana amefanikiwa sijui na nini, na mimi ndio maana naona kale kamzigo nimemkabidhi. Una mashaka naye mwanangu?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya, twende mwanangu.
Simama, simama, inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka.
Hivi mwanangu, kwani uliniuliza kuhusu yule dada kwamba namfahamu?
Mama,
Be.
Najua kabisa kuwa baba amekuwa kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yako. Ila nataka tu nikwambie kitu kimoja. Usimwamini mtu yoyote kwenye pesa yako isipokuwa wewe mwenyewe. Hata mimi pia usiniamini. Mimi ni mwanao, lakini usiniamini. Pesa hainaga mazoea.
Nimekuelewa mwanangu.
Sawa, kama umenielewa mama.
Yaani umesubutu kuchukua pesa ambazo tunatunza mimi na wewe ndani ili tufanye maendeleo, wewe unakwenda kuzihonga kwa malaya wako. Una akili kweli wewe?
Mume wangu.
Kelele! Nikizungumza swala la wewe kukosa kutunza pesa za maendeleo ndani, sitaki nisikie unazungumza. Kaa kimya. Sikiliza, huko mtaani huko watu wote wanaona mimi nimeoa mwanamke mpumbavu. Watu wote wanajua kuwa wewe umetapeliwa pesa, tena kipumbavu.
Mume wangu, sikiliza nikwambie, wewe ni uwekezaji. Mimi nilikuwa nimeenda kuwekeza mume wangu.
Ha? Fanyaje?
Ule ni uwekezaji. Mimi
Umekwenda kuwekeza pesa kwa matapeli? Kwa hiyo kumbe hujaibiwa pesa, umechukua ndani umepeleka mwenyewe kwa matapeli. Sina kuuliza wewe. Umechukua pesa upeleka kwa matapeli? Eh? Yaani unaibiwa pesa zangu? Umechukua pesa zangu umepeleka kwa matapeli wewe. Umechukua pesa upeleka kwa matapeli wewe. Unasema unakwenda kuweka uwekezaji. Uwekezaji gani mbavu? Wewe. Kidiri. Kidiri. Watu wasije akasikia mimi nakupiga humu ndani. Kaa chini. Kwa mimi nakupiga. Eh? Mimi nakupiga na kuuliza? Thunderbird. Mwanamke umekosa akili. Ningeoa msomi mwenzangu, haya maisha nisingekuwa nayo. Kaa kimya, inuka, panda kitandani. Panda kitandani. Panda. Sasa sikiliza. Hiyo hela leo utailipa. Kwanza nakupa siku hiyo Siku ngapi? Siku moja uwe pesa ushaileta umndani, na leo tunacheza mpira masaa 384 bila off time, seki off time, kibendera wakati mimi lanzimeni mimi namaliza mpira mimi mbao kakimya.
Umevaa sare safi.
Kwani hujaenda shule mwanangu?
Mama,
Be,
kuna kitu nimefikiria. Nimeona bora niache shule mamangu, ili nikusaidie biashara zako.
Hapana mwanangu, takiwi kuacha shule. Elimu mwanangu ndo kila kitu. Elimu ndo ufunguo wa maisha. Umeniona mimi mamako, ningekuwa na elimu nisingeteswa na wanaume, lakini kwa sababu sina elimu ndio maana unaona nayapitia haya nayoyapitia. Sitaki mwanangu upitie niliyoyapitia mimi. Nakupenda, soma mwanangu, nenda shule.
Vumilia, yatakwisha. Kazana, usikate tamaa. Wewe ni shujaa, mwanamke wa nguvu. Majaribu ni sehemu ya maisha. Vuta subira, neema yaja. Tengeneza amani na familia.
Stella, utampata wapi Stella? Stella shikiki. Stella kila kikoba wanamjua. Stella kila kikundi cha ukopeshaji wanamjua.
Wewe
Stella hashikiki.
basi huyo mwanamke kiboko.
Yaani na ule mwili anapeperuka tu sha kashaondoka. Yaani kama kimvuli umekiona pa, huyo hayupo. Yaani Stella hashikiki. Stella ni tapeli, yani tapeli mwenyewe.
Hela kiboko kabisa.
Tuachane na Stella. Karibu kwenye kikundi chetu. Sikiliza nikwambie, yaliyokukuta kwa Stella sio yatakayokukuta kule.
La. Yote ndo yale ya.
Hapana, kikundi chetu ni cha wajasiriamali, wakina mama wote wako pale. Kikundi chetu kinaitwa Mkombozi Women Foundation. Kwa hiyo kinawakaribisha wote wakina mama wajasiriamali. Kwa hiyo nakushauri twende kajiunge kwenye kikundi chetu.
Nitajaribu.
Sio utajaribu. Usitumie neno utajaribu. Inatakiwa ufanye kitu. Hautolia tena.
Haya, sawa.
Karibu sana.
Haya.
Haya mama.
Haya.
Simama, simama, inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Inuka mwanamke.
Kuhusu pesa.
Umekuja nayo?
Yaani yule mke wangu ni mjinga, ni mpumbavu wa mwisho kabisa. Yaani sijapata kuona mwanamke mjinga kama yule. Yaani huwezi kuamini. Kachukua pesa zote mle ndani. Kaenda katapeliwa, kuna matapeli, pesa zote mbwa. Hana akili hata.
Hivi unajisikia unachokiongea? Mimi kuomba pesa na masuala ya mkeo yanaingiliana vipi? Ona hizi nywele zangu ni chafu, zinatoa harufu. Yaani nikikupa wewe hapa dakika 2 tu umeshanirudishia. Shughuli ngapi zimenipita? Sasa hizi unakuja hapa eti mke wangu sijui kafanyaje. Masuala ya mkeo na mimi kukuomba hela vinaingiliana vipi? Kwa hiyo wewe umeona huu uwanja wa mpira uje tu kucheza mechi zako, ukishafunga uondoke, si ndio? Sasa kama una hela nenda huko kwako huko, kazi sakanye, kazi tafute, uzilete. Usipokuja na pesa ishia huko huko.
Ah, nyonga mkali haini. Mbona unachukua kiburudisho changu?
Kiburudisho? Kwa hiyo hii ina thamani kuliko mimi, si ndio?
Hapana.
Hapana kitu gani? Akati umuonyesha kabisa hii ina umuhimu. Sasa kwa taarifa yako, kukuonyesha kama hii haina umuhimu.
Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo kweli, usifanye hivyo.
Wewe unanizuia mimi kumwaga hii? Hey, mbwa leo kabweka, haki ya Mungu. Kweli, yani hiki unakiona kina umuhimu?
Sijabweka. Mimi kwako ni bweke? Siwezi kubweka, lakini hii kitu nakiona.
Naomba achia, naomba achia. Mtu mwenyewe umevaa pensi. Ndio maana nashangaa leo hali ya hewa humu ndani imebadilika kwa sababu hujaja hata na mia. Humu kwangu mimi nataka kunukia harufu nzuri tu. Sijui unanielewa? Usilete harufu za kimaskini humu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Naomba uondoke.
Sawa.
Naomba uondoke. Yaani kabla mashetani yangu hayajatoka. Baba.
Ngoja basi, na nikiomba.
Peleka kifua mbele. Jamani. Baba anachukuliaje mimi? Yaani kaja tu hapa kaeka pensi yake tu ngwa. Oh, sina nini? Na asipokuja na hela hapa, takachomuonyesha hajawahi kukiona. Ya leo chungu sio kati ya nini?
Hello. Hello. Madam Sofo, ndo niko hapa nakuja. Nawai. Haya. Haya.
Shujaa wangu.
Mume wangu, nimekutana na mke wa Duke.
Mke wa Duke?
Nimekutana naye. Nimemshauri ajiunge kwenye kundi la Mkombozi Women Foundation.
Eh? Amesemaje?
Yupo tayari ili akapate mkopo ajikwamue kimaisha, si unajua?
Unajua mke wangu, wewe ni mwanamke mwenye kupenda maendeleo. Ni wanawake wachache sana wanashauriana katika mambo mazuri kama hayo. Mke wa Duke ni mwanamke mwenye upambanaji mkubwa sana. Ni mwanamke ambaye mwenye akili nyingi sana.
Changamoto pale katika mume. Mume ndio hajapata. Duke hata familia yake washamsema, wamemchoka. Kuna kakake mmoja anaitwa Bashiri, yuko Mwanza. Ise ameongea maneno mengi sana juu yake. Ni mwanamume ambaye hana akili timamu kichwa. Ana. Ila mimi nikupongeze, nikutakie kila la heri. Mpambanie mwanamke mwenzako. Kwani wanawake sasa hivi ukiwawezesha wanaweza.
Asante, kwa sababu nimemwona anapata shida sana mwanamke mwenzangu. Anataabika sana na maisha yake.
Na leo vipi? Mbona umependeza sana?
Si ndio naenda huko?
Yaani hata kama ndo unakwenda huko mke wangu, ndo kwa hali hiyo kweli?
Ndio sababu mume wangu nipendeze hivi.
Nitakuchelewesha.
Imekuwa hayo tena.
Nitakuchelewesha.
Usifanye hivyo.
Ah. Njoo basi.
Yaani siku nyingine mimi namwacha wewe kuleta hasara mimi hapo. Kila sekunde. Haya, wewe amka tayari gari imefika. Wewe viatu vyangu msije vikapotea, nimenunua bei kali. Sasa wewe subiri. Tunafunga na kamba au tunafanya au hapo hapo tumlaundi. Njoo tuje. Kamanda jeshi na kuaminia mwanangu. Tumekuja kuokoa. Yaani mwanajeshi wewe kama Arnold Schwarzenegger wa Vietnam amekuzunguka. Sisi tumekuja.
Nani wewe?
Yes. Wewe. No. Unaleta dharau watu tumekuja sasa hivi kuokoa wewe. Umekuja kuokolewa hapa kama Arnold Schwarzenegger kwa Vietnam amembananisha. Wanakuja makomando wenzake. Twende kazi. Wewe usiweke kiburi.
Wewe tayari pombe imekuweza.
Twende kazi. Huyu mtu ni mzito babu. Sasa makomando tumekuja kukuokoa. Wakati wewe kazi huko unaniachia mzigo wakati unajua kabisa balance huku ni mbovu. Unajua wewe akili zako unakuwa kama wewe. Unasoma network
Nyenyua.
Huyu akashatupa hasara mpaka muda huu. Pombe zangu zote zimeisha.
Nimetumia bei gani?
Subiri, nyanyua. Kidogo. Huyu mtu sio binadamu wa kawaida. Twende kazi. Twende. Amekaa. Angalia. Wewe huyu hebu rudisha. Pandisha juu. Pandisha. Wewe kaza na nini? Mbona waje na kuona nisamehe. Kaza. Tayari hapo. Wewe nichukue viatu vyangu vya bei kali, sijui kama viatu vyangu. Viatu. Mdundiko nimenunua 20,000 juzi. Bado kipya. Huyu na vya huyu mlevi. Subiri, subiri my friend. My friend, nakuja mimi. Wa Vietnam walikwenda kumwokoa mtu. Twende sasa. Wewe sukumiza unapokwenda kwa hovyo. Huyu ni mlevi.
Wewe naye una vituko.
Ya Taratibu, taratibu. Hapa kuna kamlima kidogo hapa. Shika break, shika break, shika break. Shemeji huyo. Shemeji. Shemeji huyo hapa mume wako. Sasa shemeji huyo hapa tayari mume wako. Alikuwa anakunywa anatumbukiza kama dubwi. Sasa hivi huyo amelewa, yuko mbwe chakali. Mimi ndo tumemleta sasa hivi. Sasa tunafanyaje?
Shemeji, nina vitu muhimu. Naomba shemeji tu.
Shemeji.
Mpeleke ninapokaa mimi shemeji, si mnapajua? Baba huyu anapokaa si mnapajua? Shemeji, nawaomba shemeji zangu, mpelekeni tu.
Shemeji, unatushangaza kweli. Una vitu vya muhimu kumzidi mmeo.
Eh bwana. Una nini baadaye?
Hamna shemeji. Naombeni tu mnisaidie, si mmeshamtoa huko shemeji. Mpelekeni tu nyumbani, mimi nikirudi nitamkuta. Shemeji, yani nina kitu muhimu sana naenda kufanya.
Emela.
Sasa sikiliza nikwambie. Huyu tunaenda kumwaga pale. Sasa atakaa peke yake pale. Nimeishia hapa, nimeishia pale.
Huyu ni mlevi.
Amekesha ba.
Huyu ni mlevi.
Amekesha ba.
Basi nadhani utazingatia yale ambayo tumekueleza. Ya, ni swala la kulizingatia na kufuatilia. Mambo mengine tutaendelea kufahamishana. Hii ni ya kwako, nitaenda nayo.
Sawa.
Okay.
Malulu, karibu sana.
Asante.
Hapa ni sehemu salama ambao wanawake tunapambana, na jinsi ulivyoingia tofauti na jinsi utakavyotoka. Wote tumetoka ulikotoka wewe. Hii ni sehemu ya mafanikio na ni sehemu ambao wanawake wote tunaikimbilia. Kuwa na amani.
Asante.
Karibu sana mama.
Haya.
Nadhani Jumamosi ijayo ndo utaanza rasmi.
Sawa.
Haya, kwa ukajipangilie, kaa sawa, Jumamosi tukutane.
Haya.
Haya, karibu sana.
Asanteni.
Haya.
Karibu. Haya. Kwenye maisha kuna changamoto.
Unajua wanawake wengi sana wanapitia changamoto na wengi hawajajua namna gani ya kujinasua. Kwa hivyo ni kazi yetu kuendelea kuwatafuta wengine na kuwashauri ili waweze kutoka katika vikwazo ambavyo wanavipitia.
Haina shida, utazidi kupambana.
Hongera sana.
Asante.
Haya.
Haya, ngoja mimi nitangulie.
Haya, karibu.
Haya.
We mtoto wa kunguru.
Karibu.
Nimeharibu kitu gani?
Shikamoo dada.
Hiyo shikamo kama mali kahifadhi humo ndani kwenu. Akija baba yako umpe. Huyo baba yako nimemkuta?
Hayupo.
Aha. Kwa hiyo kajua kama mimi hapa nitakuja kanikimbia. Sasa mpe ujumbe wangu. Mwambie mimi ndo ile namba 99 nimeingia uwanjani. Umemwona huyu? Kiumbe cha baba yako. Hatoi huduma, sio mtu wa kutuma hela, sio mtu wa kuja kumuona mtoto. Kwa hiyo alivyonigea mimba yake mpaka nikamzalia huyu mtoto, aitegemea nini?
Baba.
Unashangaa kitu gani?
Huyo babako sio mwanaume? Anavaa vijola? Kama anajua kuvaa suruali vizuri ndo kanipa huyu mtoto huyu. Sio kanipa, nimemzalia. Eh? Kwanza hebu mshike kwanza, sije nikaongea nikakausha damu. Sasa akija baba yako mpe taarifa zangu. Huyu mtoto nimemleta hapa nisije nikasikia amefinywa, analia bila sababu. Kwanza mtoto anakunywa maziwa. Sio hizi chai zenu za rangi hizi. Unanielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Na mama yako nimemkuta? Wewe kila kitu hujui. Unaishi dunia gani? Yaani ningemkuta huyo mama yako, naona ngoma ndo ingekuwa nzuri. Yaani ningeionyesha ngoma hapa, umtaa wote huu akanijua mimi nani. Na wewe mama yako huyo ambaye kakosa kizazi, leo hii sisi tuna kazi ya kuzaa kumletea yeye watoto. Jamani, huo uzazi alia chipsi. Pole sana. Salamu zangu zifike kama nilivyozitua ndo zifike hivyo hivyo. Tena umwambie kwa msisitizo. Mwanangu sijali, umefika sehemu salama eh? Machozi hayo yatunze, atakustiri baadaye. Nachoka mimi. Uende wewe hata una date na mwalimu wewe. Hizi nguo sio za kushonewa na babako hizi. Uso umekukauka.
Oh, mama.
Be.
Poa.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeshindaje?
Shikamoo.
Ah, kama kaida yako tena kubeba beba watoto. Ha, mtoto wa nani tena?
Hapana mama.
Eh.
Kuna dada alikuja.
Mhm.
Alimleta huyo mtoto. Kadai kuwa ni mtoto wa baba.
Wa baba?
Ndiyo mama.
Babako wewe?
Ndiyo. Kaongea maneno makali sana mama. Na kadai kuwa baba apeleki matumizi na ndio maana kaamua kumleta hapa mtoto.
Haya mwanangu, nimekusikia. Baba Lulu, Baba Lulu, mume wangu, mbona mimi nimevumilia mengi. Umeniletea Lulu mchanga, nimempokea, haikutosha. Leo tena unaniletea mtoto mwingine. Kosa langu mimi. Asante.
Wewe usinichulie mimi. Umesikia? Tena naomba unyamaze. Kaa kimya. Kaa kimya kabisa, kimya. Kimya. Unaongea kwa uchungu kama vile mwanamke anayejielewa. Mimi na wewe tumekaa miaka mingapi humu ndani? Huu mwaka wangapi? Sijasikia hata panya ikipiga kelele hapa kitandani, tunahangaika naye.
Sio sababu. Sio sababu.
Ya kunifanyia haya. Unanikosea mume wangu. Umemleta mwingine, utamleta na mwingine.
Nisikilize. Nisikilize wewe. Wewe Nguchiro, nisikilize wewe. Inua sura niangalie mimi ndo mume wako. Kidume. Niangalie, toa macho ukiniangalia. Unaniona mimi? Umeniona? Mimi nani? Nakuuliza tena, mimi nani? Sasa mbona nipandishia kibesi? Kwa mimi nakutesa wewe.
Mimi ni watoto wa watu. Unanikosea mume wangu.
Wewe, mimi nakutesa. Mimi nakutesa.
Unanitesa sana.
Nakuuliza, mimi nakutesa?
Unanitesa mno.
Mimi nakutesa mimi? Sikiliza sasa. Huyu mtoto aliyokuja unatakiwa umlee. Umlee vizuri kama mtoto wako uliomzaa wewe. Umpe kila kitu kinachostahili kwa mtoto. Sawa? Sawa? Sasa ole wako ni mkute analia huyu mtoto. Mbwa.
Mbona leo hujaenda shule?
Mama, ni kweli. Ni kweli kuwa wewe si mamangu mzazi.
Usikubali maneno ya kurudisha nyuma, ya kufanya useme basi. Stay strong, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
Basi mwanangu. Basi mwanangu. Basi mwanangu.
Mama, hapana.
Wewe ni lulu ya kesho, stuka soma kwanza. Dada tulia, pia fikiria, elimu ndio mkombozi. Usibadilisha.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, achana na shule. Mimi ndo nakwambia, huo ndo ukweli kabisa. Unaniona mimi jinsi nilivyo? Napendeza. Shule haina issue.
Dayusta, rafiki yangu, ni kweli unachosema. Nyumbani kwetu tuna maisha magumu sana, tena sana tu. Natamani sana kutoka kwenye haya maisha, lakini sio kwa biashara ya kujiuza.
Mimi sijakwambia kujiuza.
Unamaanisha nini?
Yaani ni ile hali tu ya kukaa msafi. Wewe ukikaa msafi unapata madili yako mazuri tu na hela unazipata vizuri. Mbona unakuwa mshamba kiasi hicho na wewe?
Siwezi kuwasaliti wazazi wangu.
Basi sawa. Nenda nyumbani kajifikirie. Pia utanitafuta.
Dayusta, haina haja ya kujifikiria. Siwezi. Tuondoke.
Basi sawa.
Wewe ni lulu ya kesho, stuka soma kwanza. Zingatia masomo, walimu wanakuhitaji.
Taji, wazazi wanajinyima ili upate taji. Ujana ni maji ya moto, lakini akishapoa utatamani kurudi nyuma, lakini muda utakuwa umeshapoa. Tulia pia fikiria, elimu ndiyo mkombozi. Usibadilishane mustakabali kwa starehe ya machozi. Magonjwa yapo, mimba za utotoni ni mzigo mzito.
Ni kweli mwanangu, mimi sio mamako wa kukuzaa. Mimi ni mamako wa kukulea. Nimekulea tangu mdogo. Ndiko hatukai hapa, tunakaa kule. Umeletwa tangu mdogo, kama alivyoletwa huyu mwenzio. Ila mwanangu Lulu, nakupenda sana.
Mama, kama mama yangu alinizaa hakuna thamani yangu na kunileta kwako nilee, basi kuanzia leo wewe ni mama yangu wa pekee. Nitakupenda, nitakulinda mpaka kufa kwangu mama. Nakupenda sana mama yangu.
Nakupenda mwanangu. Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu.
Ila leo Lulu, hey, mbona leo nakuona ni yani nimekuona kama vile mpya, sio kwa tabasamu hilo maana.
Sio kama mpya, nimekuwa mpya.
Aya, kitu gani kimekufika leo?
Neema, nimeamua kubadilika. Nimeamua kuonekana mpya. Sasa nataka nisome kwa bidii, nipambanie familia yangu.
Sasa huyu niliyompokea leo kuanzia darasani mpaka hapa, huyu ndo Lulu ninomtaka mimi. Unajua leo yani upo hivi. Hey, elimu ndo kila kitu mdogo wangu,
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Nimekaa nikafikiria, ulinishauri vitu vingi vizuri. Kwa sasa hivi navitendea haki.
ila usome nyumbani. Nyumbani ukifika usome.
Nasoma na ndio maana nimebadilika sasa hivi. Sitaki mchezo kabisa.
Mama leo katoka.
Hata ukaende wapi upo, baadaye ndo atatoka ataenda kwenye biashara zake.
Ngaja basi mmetangulizana kama kawaida yenu, maana nyi kama mapacha.
Hamna. Navyompenda mamangu. Sasa ngoja nimpambanie.
Basi poa, tusipoteze muda, mimi nataka niende saluni leo nikaoshe afu nisuke, si unajua maana zinaniwasha, utafikiri nina chawa kichwani.
Pole yako ndugu yangu.
Kwanza pole, lakini naomba nikushauri. Mambo haya yote ulionihadisia, unatakiwa uende kwa wazazi wa mume wako ukawaambie kama ulivyoniambia mimi. Yatakapokuwa yamepitiliza, nitachokifanya tutakutana na wakuu wenzangu, mume wako, wewe na wazee wengine wasiokuwa wazazi wenu. Maana yake sio mimi, sio wazazi wako kule upande wa mume wako, ili tukae tuangalie hilo jambo limekaaje. Lakini mwanangu, nikwambie jambo, hizi ndoa usione watu wanakaa miaka 30, 50. Sikiliza nikwambie, nisikilize. Usione watu wanakaa muda mrefu, yako mambo watu wanavumiliana naye anaishia ndani. Unanielewa mwanangu? Usione watu wanakaa muda mrefu ni kwa sababu yapo mambo wanakaa wanavumiliana. Na sisi wanaume tuna changamoto kama mlivyo nyinyi wanawake. Si kwamba namtetea mumeo, hapana, siko huko. Najua mapenzi yanauma, ndoa inauma. Umeniambia fedha zako na unajikusanya mwenyewe, nenda nazitumia kwa kufanya uasherati wake huko, si ndio ulivyoniambia? Umeniambia anakunyanyasa ndani ya nyumba, si ndivyo ulivyoniambia? Umeniambia anakukashifu, si ndio? Kwa kukuita tasa. Si neno zuri hili, si neno zuri. Na haswa mtu mwenye changamoto ya namna hiyo, si neno zuri. Na huyo kwa umri wangu huyu anaelekea mwisho, na yapo mambo huko yanamchanganya. Sasa mimi nikuombe mwanangu, nyanyuka kwa utaratibu mzuri kabisa, sivyo hivyo ulivyonijia mimi. Nenda kwa wazazi wake mume wako ukawaeleze kila kilichokuwa kinatokea kwa utaratibu mzuri. La mwisho nikuombe jambo hili usilitoe nje zaidi ya mimi na kuna mtu mwingine ulimwambia mwanangu? Kuna rafiki yako ulimweleza? Usije ukathubutu kusema maneno haya kwa marafiki zako, sijui vikundi vikundi vyenu au kina mama huko, usithubutu kusema. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Hata ukiwa na hasira kiasi gani. Unanielewa? Ehe, na hata dada yako yule Faida mtoto usimwambie. Kwa sababu naye ana mwingi atayatangaza huko. Utakuwa unapata aibu wewe, wa pili mimi baba yako. Unanielewa mwanangu? Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo naomba utumie hekima na busara hiyo, usiyatangaze, futa machozi mwanangu, na usioneshe kwamba una jambo zito. Hakuna kubwa chini ya juu.
Nachokuomba angalia, nachokuomba kitu kimoja Duke. Hebu tuangalie mimi na mama yako. Tuangalie mimi na mama yako. Kwa nini hamfuati mfano? Ili kwa wewe kufuata mfano wangu mimi na mama yako. Angalia tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofikia. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Unafurahi kuwa vurumai kama hizi humu ndani, sio? Za huyu mama Lulu kuja kuleta kesi kila siku hapa, si ndio? Duke. Duke. Naomba ujirekebishe kwenye hili swala. Nielewe na kuambia nini? Naomba ujirekebishe kwenye hili swala. Vinginevyo umeona mbingu ile na ardhi chini, ndivyo tutakavyokuwa mimi na wewe.
Mami, naomba uwe na subira, fanya uvumilivu. Hilo swala limeshafika hapa nyumbani. Nakupenda sana, wewe ndo mwanangu wa kike, nakutegemea sana mwanangu. Kuwa mvumilivu, limekwisha.
Nini kinachokusumbua mwanangu? Nini kinachokusumbua? Ulevi utasaidia nini? Mwangalie mama Lulu jinsi alivyo. Mtazame kusura yako jinsi alivyo sasa hivi, anafanya nini? Mwangalie. Ha? Hivi sisi wazazi ndio tunapopenda nyinyi muwe namna hiyo? Eh? Kwa sababu yako.
Kwa sababu yako. Mama Lulu.
Baba.
Pole mama, pole sana.
Asante. Asante.
Haya mambo ni mitihani mwanangu. Ni mitihani anatuletea Mwenyezi Mungu na huwezi kuikataa. Unapokufika mtihani kama huo, basi wewe unajitahidi kurekebisha wewe mwenyewe. Ukishindwa ndio kama hivi ulivyokimbilia kwetu. Kweli tumelipokea mama.
Sawa baba.
Lakini mwanangu, nakuomba hii, sisi tushalimaliza hili swala. Usilie. Usilie mwanangu, nyamaza, usilie. Usilie. Sisi tutalimaliza hili swala. Umesikia mwanangu? Tutalimaliza hili swala.
Asante baba. Asante mama.
Sawa mwanangu.
Mkombozi Women Foundation,
uwajibikaji na mafanikio.
Uwajibikaji na mafanikio.
Mkombozi Women Foundation.
Natumaini wote ni wazima. Sijamwona Mama Rehema hapo, Mama Yusta, mna taarifa nao?
Hapana, hatuna taarifa. Yusta wala
Okay. Basi akijaribika kitu ngoja tuendelee. Kina mama, leo nimekuja na mada mpya. Naombeni mtege masikio na mnisikilize kwa makini. Jamani, tumezoea na tumeshafundishana hapa namna gani ya kufanya biashara ukiwa na mtaji mchache unafanya vipi biashara. Lakini si kufanya biashara tu. Unatakiwa unapofanya biashara ujue jinsi gani ya kutunza fedha. Hiyo pesa ambayo unaitunza kipindi hiki, hujui kesho kitatokea nini. Na ile pesa jinsi unavyoitunza ndio inavyozidi kujizalisha. Mwisho wa siku utapata. Jamani. Kaka, vipi?
Wewe. Ni mara ngapi nakwambia sitaki ujihusishe na wewe na mara yako? Mara ngapi naongea na wewe? Kwa mimi unanipinga mumeo na chacha kunitii, unakuja kukutana kwenye vikao vya kufundishana umalaya. Eh? Sasa mbona unisikilize? Na nyinyi malaya, nyinyi kuanzia leo sitaki nione mnakuja kumshauri upumbavu mke wangu. Mkivunja ndoa yangu nyinyi wote nitawaoa. Pumbavu, twende nyumbani.
Jamani, mzuieni, mzuieni.
Wewe baba, wewe baba. Hivi unajielewa? Unadhani hapa ni kilabuni eh? Hii ni sehemu ya maendeleo. Unatoka huko unakuja kufanya fujo hapa sehemu ya maendeleo. Mke wako akirudi nyumbani ana pesa, unaanza kufurahia. Sikiliza nikwambie baba. Tulikuwa tunawataka wanaume kama nini. Na wewe utakuwa fundisho kwa wanaume wenzio.
Subutu nikuoneshe.
Piga wewe! Piga!
Simama, simama hapa.
Tunakutetea,
Tunakusaidia wewe. Sio kuja kukuzalisha hapa tunapochukua mikopo. Wewe ni mwanamke mwenzetu. Unapozalika ndo tunazalika sisi wanawake wenzio.
Nyamaza, nyamaza Mama Lulu.
Simama, simama, inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Inuka mwanamke, wewe ni shujaa.
Mwanamke ambao kwanza hana thamani yoyote, hawezi kujali mume, hawezi kujali chochote. Mwanamke kutwa nzima anaswampa, sijanaelewa akili zake sijui zikoje. Yaani kiukweli mimi katika maisha yangu mwanamke huyu sijui ni mwanamke wa aina gani.
Yule mwanamke mjinga kabisa. Yaani mimi anasubutu kuniita mimi mwizi, kuchukua pesa ambayo katafuta yeye, mimi ndo nikae mwizi? Mimi nikitumia hela nani?
Kila siku kuchukua hela za mke wako, si ndio? Mwanamke msalimia mali, si ndio? Unavyochukua hela yake unategemea yule ataishi vipi?
Kofi hiyo.
Eh? Unachukua hela yake, yule mjasiriamali anafanya mali zake kama yeye kama yeye, si ndio?
Jembe lile.
Sasa wewe kuja pale unachukua hela, kweli maendeleo atakuwepo? Wewe mwanaume sio,
Atakiwa kwa mama.
wewe mwanaume si sio, afu mbaya, sio mtu mzuri.
Atakiwa kwa mama.
Make wewe upende maendeleo ya mwanamke, si unanielewa?
Utampa yeye kibubu, utampa wewe.
Eh, kwani naye mbona uelewe?
Wala uniga kunipiga.
Si unanielewa?
Utampa wewe ndio kibubu.
Ukimwona mwanamke msaliamali, hujapita msingi wako, jenga mia yako, mwache angaika na maisha yake.
Utampa yeye kibubu. Kidamu natoka.
Upo sasa wewe kunywa pombe zako na kuiba hela, yaani ile zile unaiba uje kunywa pombe. Kwa yule mwanamke anaishi vipi?
Inaitwa trendi.
Sote hofu.
Hata kijio cha 6,000 sio kumnunulia,
Unatia hofu.
kijio cha 6,000 sio kununua, unapenda kuiba hela tu.
Mama, vipi unamwonaje sasa hivi?
Eh. Sasa hivi sio nataka joto mwisho.
Eti.
Oh. Naam.
Asante mama.
Uniogopa? Mimi je?
Alichemka.
Wewe.
Mwanamke shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama, bado umesimama, bado umesimama. Mwanamke shujaa, mwanamke shujaa, mwanamke shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama. Mtaani kumechafuka, matapeli wamekuhubiri, akiba yako imechukuliwa, mume anaendelea kukukiri, mtoto wa nje kaletwa mlangoni, katelekezwa na mchepuko.
Mke wangu,
Lakini unampokea kwa pendo, licha ya dharau na mipigo. Binti amesikia.
mimi naomba unisamehe sana mke wangu, tusamehe sana. Najua mimi nimekukwaza. Kwanza katika namna moja ama nyingine, mi ndo nimekuwa mkosefu sana kwako. Sawa, wewe unajua yule kule mtoto wangu, wewe ni mke wangu, naombeni mnisamehe sana jamani, haswa mke wangu. Mi nimekuwa mbaya siku zote kwako, lakini mi ni binadamu, sijakamilika. Sawa, nakuomba mke wangu, Lazizi nyonga mkaliaini, wewe ndo mke wangu mimi, naomba unisamehe. Sawa. Wewe unafikiri mke wangu, usiponisamehe wewe hapa duniani, nani mwingine wa kunisamehe? Samehe mimi, samehe mke wangu, samehe.
Mama, vipi sasa hivi mama?
Nashukuru sana ya jambo. Naona joto lipo. Kwanza zee umeshtua. Ndo baba hilo.
Ajali? Mtume yuko hii hapa ya Tungi pale kuna hospitali mbili. BAKWATA hospitali na pajuu. Mume wangu. Lulu. Lulu. Lulu.
Naomba niwatoe hofu kwamba mgonjwa wenu mpaka hivi sasa anaendelea salama kabisa. Alikuwa tu na changamoto kidogo, lakini kadri ya uwezo wetu tumepambana mpaka hivi sasa yuko salama kabisa. Alikuwa anahitaji upasuaji wa haraka, hivyo uligharimu damu nyingi sana, lakini tunakushukuru kwamba umeweza kujitolea, umelipia damu mpaka hivi sasa yuko salama kabisa.
Asante.
Sawa, ni jukumu langu, lakini alikuwa na changamoto kidogo kwenye mkono. Pole, kiasi kwamba tumejitahidi, lakini kesho na kesho kutwa atakuwa safi kabisa, lakini hatujamruhusu bado kuondoka hospitali.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa mapumziko, tumwache kidogo apumzike, na mimi bado na majukumu mengine.
Asante sana dokta.
Usijali.
Asante sana.
Ni jukumu langu.
Asante.
Haya.
Pole. Utapona mume wangu. Pole sana mume wangu.
Asante.
Utapona mume wangu.
Najisikia aibu sana nikikuona. Najisikia aibu sana. Najiona mimi ni binadamu wa aina gani? Najiona ni mkatili sana kwenye maisha haya. Hukustahili kuja hata kuniona hospitali. Hukustahili hata kuja kuniona mimi. Lakini mke wangu umekuwa mtu wa kwanza kujitolea. Mke wangu, nimekufanyia mambo mabaya mengi sana. Nimekunyanyasa mimi. Nimekutukana. Mke wangu. Mke wangu.
Be mume wangu.
Nimekuletea hadi watoto wa nje ya ndoa, lakini bado umewapokea mke wangu, bado umeendelea kunithamini, umeendelea kunipa matunzo kama mwanamume wako. Nimekutukana mbele ya wanawake wenzako mke wangu, nimesubutu kukutukana matusi mengi sana, nimekupiga, nimekunyanyasa mimi, nimekutukana hadi mbele ya wanakikundi wenzako. Mke wangu, nenda, nenda uniache.
Mume wangu.
Niache.
Nenda mume wangu.
Hapana, niache, sistahili hizi huduma, niache. Niache.
Mume wangu.
Mungu, Mungu,
nyamaza mume wangu.
Mungu, mimi kwa nini mimi nilikuwa na roho mbaya hivi? Nilikuwa na roho chafu. Kwa nini alinipa hiyo roho mbaya chafu ya kuku?
Mume wangu hujapona. Unajitonesha. Unajitonesha mume wangu.
Kidonda changu na maumivu ya moyo niliyokuwa nayo hayastahili, hayastahili.
Jiangalie mume wangu, angalia mkono.
Mr. Duke.
Mwanamke mzuri sana. Mara kadhaa alikuwa anakuja hapa hospitali akilalamika kuwa mfumo wake wa siku hauko sawa. Lakini vipimo vinaonyesha kuwa hana tatizo kabisa la uzazi. Hana changamoto ya uzazi kabisa. Lakini tatizo kubwa, ana msongo mkubwa wa mawazo. Hali hiyo inapelekea mfumo wa homoni kuvurugika na kushindwa kubeba mimba. Saduke, ili bibi aweze kubeba ujauzito lazima umpe amani. Tatizo hilo litapotea kabisa na mtaweza kupata mtoto. Bibie, kama nilivyokuambia kwenye vipimo vya awali kabisa kwamba hauna tatizo lolote la uzazi, ila tatizo la stress, mawazo, hali hiyo inapelekea mvurugiko wa homoni katika mwili ambao unapelekea wewe kushindwa kupata mtoto.
Dokta,
Lakini Mr. Duke, naamini utatendea kazi hili kama kweli una nia kuhitaji familia.
Mkombozi Women Foundation,
Uwajibikaji na mafanikio.
Uwajibikaji na mafanikio.
Mkombozi Women Foundation.
Sawa. Leo tuna siku maalum sana, na siku hii ni siku ya kuhitimisha darasa letu la awali. Hivyo kutakuwa na utoaji wa mikopo, kila mtu atapata mkopo. Naomba, naomba, naomba sana, ukipata huo mkopo fanyia kitu cha maana, hasa katika kuendeleza biashara yako. Sawa? Lakini pia mke wa Koka au Bi Sophie ana maneno ya kutuambia. Karibu sana Bi Sophie.
Asante sana. Wanawake wenzangu, leo ni siku nzuri sana. Tumepiga hatua pakubwa sana. Yaani tumepiga hatua sana sana sana. Tuzidi kusonga mbele, tuwe na moyo huo huo. Kilichopo kwa sasa ni jambo la kumpongeza Malulu. Malulu kapambana sana. Achana na matukio ambayo matukio yake wengi wetu tunajua na mengine tumeyaona hapa ofisini, lakini hakukata tamaa. Kila siku tupo naye kwenye semina, yupo kwenye mafundisho, kila sehemu yupo, alihudhuria. Kwa leo ni jambo la kumpongeza. Tumpongeze Malulu. Hii sabuni ukaweka kwenye chupa nyingine na ukaweke stika ya sabuni ambayo inaweza kubrandi biashara yako, ikakuza kipato chako na ukaweza kuishi maisha mazuri kutokana na huu mkopo. Hongera sana Malulu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Awali ya yote, kila mmoja atapita pale mezani, atasaini, then utaingiziwa pesa zako kwenye akaunti yako.
Vumilia, yatakwisha. Kazana, usikate tamaa. Wewe ni shujaa, mwanamke wa nguvu. Majaribu ni sehemu ya maisha. Vuta subira, neema yaja. Tengeneza amani na familia. Baraka imo ndani yake. Vumilia, yatakwisha. Kazana, usikate tamaa. Wewe ni shujaa na mwanamke wa
Be. Hey. Mbona hivyo?
Jana si nilidondoka hapa?
Kweli?
Oh.
Hujaumia?
Ah.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za shule.
Nzuri.
Mbona hivyo?
Yaani we mama, we acha tu.
Nini tena?
Sema kitu basi.
Haya, umekula ubwabwa mwingi shuleni umeshiba.
Sio ubwabwa, nimefaulu.
We.
Ndio. Sasa naingia kidato cha ngapi? Mama sema basi. Mama mbona hata ufurahi na wewe?
Sio kama sifurahi mwanangu, yani furaha niliyokuwepo nayo. Asante mwanangu. Umenivalisha nguo mwanangu. Hongera sana binti yangu.
Nashukuru sana mama. Hongera pia.
Mama mwanangu.
Yaani wewe furaha nilionayo. Sijui hata niseme nini.
Sasa babako akirudi sasa. Utamsikia oh, hongera, afadhali, lakini ingekuwa zamani angangasikia wewe.
Kaenda wapi?
Babako kaenda duka la jumla. Lakini kwa furaha nilikuwa nayo leo mwanangu, niambie unataka zawadi gani?
Nimekumbuka. Wiki ijayo ni birthday yangu.
Okay.
Sasa naomba uniandalie bonge la keki. Bonge la nini? Bonge la keki. Nataka niwalike marafiki zangu wote na ambao walikuwa wananiona mimi ni dhaifu. Sasa wote nataka niwalike. Kwa naomba uniandalie keki nzuri.
Mwanangu kipenzi.
Ndio mama.
Tena itakuwa jambo jema sana.
Yule wa mchela anotuleteaga nikasema kesho atakuleta mzigo mwingine.
Sawa, sikiliza.
Nini tena mke wangu?
Na kitu kizuri nataka nikwambie. No.
Kizuri?
Nimetoka vikoba nikaenda hospitali.
Eh?
Nenda kuangalia afya yangu.
Msubiri kwanza mke wangu. Ina maana ulikuwa na tatizo na hujaniambia?
Hapana. Nilikuwa sijisikii vizuri tu kidogo.
Sawa, lakini naomba siku nyingine ukiwa na shida yoyote kwenda hospitali nipigie simu mapema. Sawa?
Sawa. Mume wangu, na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani mke wangu?
Mume wangu, mimi nimeenda kufanya vipimo. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Eh?
Mimi ni mjamzito.
Subiri kwanza. Ina maana mke wangu wewe ni mjamzito sasa hivi? Kabisa.
Subiri kwanza. Otea, mtoto gani?
Wa kiume. Huyo mtoto ni wa kiume.
Hapana, umekosa. Kwa sababu wewe wa kiume, kwa unatakaje mtoto wa kiume?
Aje kunisaidia kupiga mahesabu hapa dukani.
Yaani sio wa kiume wala wa kike. Mapacha hizi.
Mapacha? Asante Mungu. Mke wangu, siku zote wakati wa Mungu huwa uchelewi. Mungu amejibu maombi yetu mke wangu.
Nalia kwa furaha mume wangu.
Mwanamke shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama. Mwanamke shujaa, mwanamke shujaa, nguzo ya nyumba. Mwanamke shujaa, licha ya dhoruba bado umesimama. Mapacha umezaliwa, vicheko vimeshamiri kote. Binti sasa ni mtetezi, mkombozi wa familia yote. Wewe ni zaidi ya dhahabu, mama yangu, shujaa wangu.
Asante sana mume wangu.
Umeniheshimisha sana mume wangu. Yaani sina ninachozungumza ambacho kitakupendeza zaidi ya kukwambia nakupenda sana mume wangu. Naipenda familia yangu. Hatimaye na mimi naitwa mama kwa uzao wangu mwenyewe. Asante sana mume wangu.
Mke wangu,
Mume wangu,
sina cha kuongea zaidi ya kusema wewe ni mwanamke shupavu sana. Wewe ni mwanamke mpambanaji. Wewe ni mwanamke ambaye umeniokoa sana. Umeniokoa. Umenitoa kwenye dimbwi baya sana, baya. Kwa mimi mwenyewe tu nisingeweza kutoka. Wewe ni zawadi kubwa sana kwangu. Nakupenda mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda. Namshukuru sana Mungu kunikutanisha na mwanamke kama wewe. Mwanamke ambaye hakati tamaa kwenye maisha yake. Asante Mungu kwa kunipa zawadi ya huyu mwanamke. Mwanamke asiyekata tamaa. Mwanamke anayeamini kuwa kuna Mungu ambaye anaweza akamsaidia kwenye matatizo yake. Nakuahidi mke wangu, nakulipa upendo wa ajabu sana.
Asante mume wangu.
Nakulipa upendo wa ajabu sana.
Asante mume wangu.
Mwanangu Lulu,
Beba.
nisamehe sana baba yako. Nisamehe. Mpende sana mama yako. Mpende sana mama yako. Bila ya yeye ungekuwa ushanipoteza. Baba yako nisingekuwepo tena.
Asante.
Asante mke wangu.
Mama. Hongera sana mama yangu.
Asante binti yangu.
Hongera sana.
Asante.
Nawapenda sana wazazi wangu.
Kapumzike mke wangu.
Aya, mume wangu.
Kesho njema. Inuka mwanamke, wewe ni jemedali, usiumbe. Inuka mwanamke, wewe ni ngome isiyoanguka. Usikubali maneno ya kurudisha nyuma, ya kufanya useme basi. Stay strong, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa.